Hello and welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. We have a great show lined up for you. One of our guests for tonight is arguably the queen of TikTok. She's a content creator and a very talented actress. Nikiamua kuwasomea profile yake zote sahi, profile yake yote sahi, sidhani nitawezana. Azziad Nasenya is in the house. Now also in studio is a lady doing big things in the construction industry. That's a polite way of saying tumewaletea dame anaweza kukujenga. To be specific, she is a quantity surveyor. Caroline Ntinyari is in the house. Now, last but not least, here for the third time, and you've always loved him, one of the biggest brands in the Kenyan comedy scene, tunaletea brother ya Jimo Njero. Smart Joker is in the house. Asante. I'll be talking to them in a few, but before we get to that part of the show, Old Town Mombasa was recently put on lockdown after 12 people tested positive for coronavirus in the area. But from the reactions of some of the area residents, catching coronavirus is nothing compared to kukula chakula na haina nyama.
Nateseka na familia yangu. Naweza amini leo kuanzia leo, kwa leo ni 3 days sijakula nyama. Mimi nakula tu hizi vitu vya kawaida. Bucha imefungulwa jana. Ni maisha gani hiyo? Na daily mimi nala kuku, nala nyama, nala samaki.
Ukisikia mtu anaongea hivyo na hii uchumi ya Kenya sahi, what more proof do you need ndio uamini Illuminati is real? Shida kubwa hapa ni ati mtu amekaa 3 days hajakula nyama. My interpretation of this is ati boys wetu anaogopa mboga kuliko corona. However, this is not the first time nimesikia mwanaume akicomplain ati hawezi kaa kwa nyumba na mboga for more than 3 days.
Unaweza amini leo kuanzia leo, kwa leo ni 3 days sijakula nyama.
Don't you find it fascinating that huyu jamaa hata yeye haamini ati ni yeye hajakula nyama for 3 days? The nerve. Mpaka anatuinvite sisi kwa hiyo mshangao yake. As in, huyu jamaa amepigwa na butwaa na amekataa kupigwa na butwaa peke yake. Ametandikwa na butwaa but he has refused to go down alone. I can't get over the choice of words. Ati unaweza amini. Like yeye hajaamini, sasa anauliza kama sisi tunaweza amini. How unbelievable could it be that hajakula nyama for 3 days?
Unaweza amini leo kuanzia leo, kwa leo ni 3 days sijakula nyama.
I couldn't find a better reaction. See, in these times, these tough COVID times, we have people wenye the only time wameona nyama ni ikiwa ng'ombe. In this same country, kuna mtu ana complain ati amebreak record ya the longest time bila kukula nyama na ati ni 3 days. Ama niambie, oxygen ya huyu jamaa inakuja in meat form.
Hapana, hapana, hiyo ni kukosa adabu.
Kabisa. Kabisa. I have also said that jamaa wetu anaogopa mboga kuliko corona. You may ask, how did I conclude that ni mboga ndio imeleta hii shida yote? Research. Now, according to a report allegedly released by the World Health Organization in October 2015, one of the side effects of excessive consumption ya sukuma wiki is arrogance. Now, there goes your confirmation that Pastor Ng'ang'a is a vegetarian.
Stupid, arrogant.
One of the late President Moi's memorable quotes is, kichwa ya Mwafrika ni ngumu. Now, there is no time in history where that quote, ama when that quote has been more relevant than these COVID times. In Murang'a now, when it comes to drinking, sanitizer has officially replaced alcohol as the leader of majority.
Na hivyo mnasema ati sanitizer ati inakunyagwa. Si tunakunywa. Na tunakunywa hiyo kibuyu tukiwa watatu.
Mnakunywa kwa nini?
Kwa sababu ina taste kama pombe. Kwa sababu pombe ilifungwa kwa kilabu. Sasa tunaonelea sasa tukunywe hiyo.
The sanitizer, they say, has serenading effect.
Sasa wewe unalala wewe mkiwa mzuri tu.
Sasa ukikosa ukikosa kunywa unapata usingizi.
Kama mtoto. Nikikosa hata sipati usingizi kwa sababu utaota madoto ingine. Sasa mimi natafutaga sanitizer mahali mimi nitapata.
Enyewe walevi hawananga siri. Yani, ati sa hiyo kibuyu tunakunyanga tukiwa watatu. Why do you snitch on your friends who are not even there? Ukishikwa na polisi waambiwe leta hao wengine wawili. Now, sanitizer is now the leading brand of alcohol in Murang'a. And as sad as that sounds, the government has two options. One, kupackage chang'aa kwa mtungi ya sanitizer for the safety ya walevi wa Murang'a, or two, wote walevi wote wa Murang'a wakuwa wanaenda kusanitiziwa kwa police station. Challenge with option two is trust Kenyans to improvise. Tutakuwa na kesi after kesi. Sikia polisi, hey, majamaa wawili tunaweka ndani leo. These two gentlemen, baada ya kusanitiziwa na polisi, tukawashika wakinyonya vidole. Now, afande, mimi niko na swali. Kuna kidole yako imenyonywa? Basi unanishikia nini?
I would live for those cases. Now, one observation I agree with is that this pandemic is going to redefine priorities. Listen to the ultimatum the party people have given the government.
Those drinking sanitizers claim it is bitter compared to the normal alcohol, but insist they will continue drinking it until when the bars will be opened.
So these people are not drinking because they are enjoying. Unasikia reporter yetu Martin Mora amesema they admit that it is bitter compared to alcohol, but they insist they will continue drinking mpaka baa zifunguliwe. As in wamesema watakunywa sanitizer mpaka baa zifunguliwe. Yani, to put this into perspective, this is like swearing that you will continue taking poison until your enemy dies. Good luck with that. Now, also, one thing for sure is that by the time things return to normal, if they do, expect a lot of changes. And hopefully, I hope personally, I don't know whether I'm hoping against hope, but I hope that that happens soon, because some of the changes from these coronavirus adaptation techniques are becoming too much. This restaurant in Sweden has taken social distancing to a whole new level. Wana deliver food na kamba. Aki, I hope things go back to normal before social distancing in Kenya gets to this level. Ati ulikuwa umeoda chakula town, unaletewa Kawangware na kamba. Itapitia wapi? Hello? Hello? Nilikuwa nimeitisha chapati na kuku. Mbona naona chapati peke yake? Na si niliwaambia mpitishie chakula Ngong Road. Sasa ona hao wakora wamekunywa mpaka supu. Now, one of my favorite memes ever shared on this show ni hii meme ilitengenezwa na Alan Gadesha ya ati ukiwa mjengo alafu demu yako akutext, "Come na pizza babe." That meme is independently funny. Lakini the other day I went to the ground and I now understand why mtu wa mjei anaweza anguka ukimwambia akuje na pizza. Hata before niwaambie mambo ya ground, wacha kwanza niwarudishe hapo kwa pizza. We had Bernardo Diero, who's one of my favorite peoples and a former construction worker on the show, and here's what he had to say about wase wa mjengo na pizza.
Kama hiyo jamaa ameanguka na alikuwa ameambiwa mambo na pesa.
Alete
Na what? Pesa. Unaweza anguka. Unajua alianguka juu enyewe unaweza anguka. Unajua kwa mjengo kuna watu wanajua pesa ni gari.
That I could believe what Odiero is saying. Hata mi for the longest time sikuwa najua pizza ni nini. Now, nikiwaambia nilienda kwa ground, nilikuwa kwa site ya boys fulani wa nguvu sana anaitwa Jeff Onyari ama Prof pale Utawala. Alafu ilikuwa siku ya koroga. Now the first thing I was curious to find out is how much someone makes kwa job ya mjei now, because wakati mimi nilikuwa na do hiyo job huko Embu tulikuwa tunalipwa so mbili per day, and that was like over 10 years ago. Now it turns out in Nairobi the pay varies with the location. Unapata place kama Utawala wasi wanalipwa 700 bob kufanya job ya koroga, lakini ukienda industrial area wanalipwa 400 for the same job. Now, here's a snippet of what you have to do to earn 700 shillings. Mind you, this is just a few seconds in a 10-hour day ya msee wa mjengo to earn 700 shillings. Now, pizza moja ni 900 bob. So to finance a whole pizza project itabidi ufanye kazi overtime. Sasa imagine kunyonya vumbi for the whole day ndio afford pizza medium. Niambie kama uta faint. Now, my greatest motivation though, what I drew from my Mjengo research is that we have men and women who've risen from hiyo level ya mtu wa mkono to become millionaires. Legit. Na ilinipea morale sana. I'll tell you more about how those who have made it did it and how it happened, because I have gathered as much information as possible. I know, kwanza sahi, we are dealing with a very high unemployment rate as a country. But when it comes to mjengo, the construction sector is arguably the most ready employer. Shida ni moja tu. Watu wengine wakisikia tu mjengo,
Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote, sisi hatuna uwezo.
sisi hatuna uwezo, sisi hatuna nguvu. That is the standard reaction. Now, this past week, I also went around asking some of my lady friends kama wanaweza date msee wa mjei, and if not, why? Now guess what waliniambia. Ntawashow, but I first believe it's important that we understand how inasemekana kuna shortage of labor in the construction sector na bado we still talk of unemployment. Mi kwanza nilishangaa sana kupata ati mjengo in other countries ni kazi inaheshimika sana, iko na pride fulani. Huu ni demu wa mjengo huko US anakuambia vile job humteremkia.
Alexis Montserrat recently graduated from the Home Building Academy. She now helps finish basements.
I wanted to do construction because I like the team aspect and I like seeing immediate results.
She's awesome. We love Alexis.
So far, so good, says her boss. Alexis didn't need a lot of training.
So far so good. Alexis didn't need a lot of training. Huo ni demu wa mjei. Sasa rudi home. Rudi home hapa kwa ground.
Maslay Queen ametuchokesha bwana. Tunainua mawe namna hii alafu mtu asikia nitumie 200, nitumie 100. Na hii mawe vile ni mzito hivi bwana. Saa yote tu, hello, nitumie 100 hapo. Niko stage. Matiang'i si unajua aliharibu fare.
Mambo Matiang'i anaenda kwa goli, hata si yake hata kidogo. Now imagine the difference between those two construction workers. Mimi ukiniuliza ni equipment na training. Hapa Kenya vitu kama helmet tuliachia wase wa nduthi. Now the reason I'm so excited to do this show is mainly because of sharing information. Kumbe the structures to ensure wase wa Kenya wa mjengo wana match standards za wase wa mjengo wa majuu ziko. Structures ziko. Kutafuta job ya mjengo sasa ni digital. We have the iBuild app yenye inaweza kukusaidia kuget job ya mjei, na hata before uniambie mambo ya sijui lazima ukuwe na smartphone, wacha mimi nikuambie unaweza tumia hiyo app hata ukiwa na kabambe, wako na USSD platform. Now, people have missed out on opportunities to work on international construction project hapa Kenya juu ya kitu kama certification. Kumbe tuko na makampuni kama Eurofix, tuko na Toolkit, iSkills za kutrain wasee, YMCA in fact hata wanaweza kuja wa train wasee ukiwa kwa site ya mjei. Tuko na Kenya Engineering Technology Registration Board, zote zina offer equipment na structures za training. And I've always had a passion to deal with unemployment. Na watu tumekuwa pamoja kwa hii journey ya Wicked Edition, mnajua we have dedicated several episodes to highlight on opportunities zenye watu wanaweza changamkia. Alafu unajua nikisema mjengo kuna watu wanafikiria it's all about kuwekelea mawe juu ya zingine. I'm part of an open Facebook page, Facebook, it's a Facebook group inaitwa Builders Forum Kenya. Ingia hapo utajua kujenga ni talent. Kuna watu wa roofing, kuna plumbers, kuna welders, mafundi type zote, na ukiona kazi yenye mtu amefanya. Yani, kwa hizo vitu kidogo nimesema, why do you think we would have Azziad Nasenya, Smart Joker and Caroline Ntinyari on one set? Si mnajua mimi si wangu shangi. Join us on the other end of this short break for the second part of the show. So see you guys in a bit. Welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. Kama kawaida niwaambia tuko na show nzito sana. Our guest for tonight nitaanza na my immediate right, naitwa Caroline Ntinyari. She is a quantity surveyor. Karibu sana kwa show, Caroline.
Thank you.
Social distancing.
Yeah.
Alafu also in studio tuko na I believe I would describe her as what naweza describe as what you get when opportunity meets preparedness. Azziad Nasenya is also in the house.
Hi.
Haya, sawa basi, pale kwenye social distancing. Alafu tuko na pia one of my friends, personal friends, Smart Joker, brother ya Simonjero is also in the house. Karibu sana.
Fantastic.
Bas, bas.
Yes.
Fantastic. So leo tunaongelea vitu mob in one umbrella. Na umbrella moja ni napenda kujua story ya MJ sana. Na wewe Smart Joker tuko na wewe juu una represent, umefanya job ya MJ.
Yes.
Na tulikuwa tunapiga story na Smart Joker, akaniambia what he hated the most kwa time ya kufanya MJ ni ati fundi alikuwa anaangusha nyundo kutoka 17th floor ndio ushuke tu upande ubebe. Hiyo ndio ilifanya uquit legit ya kwanza.
Hapana, sio kuquit. Ilikuwa ina bore tu. Singe quit, ni quit alafu nitafute kazi ingine wapi?
Aha.
Nilikuwa nafanya tu but walikuwa wanaudhi na hizo vitu.
Na
Narusha tu kamba huko, anajisahaulisha.
aha.
Alafu anakuambia, "We mtu wangu wa mkono leta hiyo." Vitu zile zinaudhiudhi.
So kazi ya mtu wa mkono ni kutumiwa vibaya basically.
Kutumwa uende ulete, sewage imefunguka mahali, endeni mfunge, bebeni hizi mizigo, wekeni huko. But
So ile siku umeamua uendi, hiyo ndio siku umekuwa fundi.
hiyo ndio siku nilisema sasa hii kazi yenye nimefanya more than 4 years, 5 years, siitaki.
Basi.
Nataka kuwa fundi, pia mi ninyanyase mtu wa mkono.
Msikie hiyo agenda. Huyu ndio anachagua Caroline, ina fall kwa docket yako kuchagua mtu wa mkono analipwa how much, fundi analipwa how much, pamoja na all the general mambo za construction na costings.
Nini nimesahau?
Basically, costs ya construction na labor ni a very important aspect of it.
Yes.
Kwa sababu bila labor hakuna kitu tunaweza fanya. Tunaweza chora, tunaweza hesabu, but hatuwezi jenga.
Yes.
Yes.
Na sasa ikifika ni labor, mna decidingiaje? Like kuna kuanga na utu ya kudecide. In Nairobi mazee, hatuwezi lipa msee so mbili, ata survive aje? Ama inategemea na budget ya mwenye anajenga keja?
Yes, kuna aspect ya budget, but at the same time ukiwa na budget huwezi jifunika uso useme utalipa hii juu uko na hii budget.
Yes.
Kuna market forces na kila skill yenye mtu analeta kwa construction ina demand a certain amount of money.
Yes. Yes. Yes.
So as much as tunafanya budgets for every region, actually labor costs are different.
Okay.
Yes.
Ah, sawa sawa. Azziad, mimi na wewe tuko timu moja for this one. But wewe unaongelea madem leo na kuna msee alisema ati hii dunia kama si juu ya madem, as in kama nyinyi hamngekuwa, as in si tunaweza lala hata ndani ya mapipa, as in no one would care.
Yeah.
Kweli Smarty?
Ai, ni ukweli
Ah.
Si ndio? Hata ukienda kufanya mjei ndio siku moja uafford dem.
bwana.
Kweli uongo?
Watu hufanya hivyo, ati mtu anaenda kufanya mjei ndio abuy suit ya kuenda ruracio kwa kina Azziad.
Suti. Bas. Why are the standards so? Why can't we all be human beings? Like why can't we hata sisi tuwekewe standards same na zenye madem wamewekea maboys? As in, okay, zenye maboys wamewekea madem. Zero expectations in terms of ni aje, what do you do, nini nini. Mbona tuwezi kuwa tukutane from a human being's point, zero ground?
I think tunaweza kutana at a human at that point. You know why? Because first of all unasema ati excuse me, you need to do what you're doing ndo impress dem, ndo upate dem, venye Smarty anasema. It doesn't make sense. Me, when I sit down and I do what I am doing, I don't do it ati ndo ni impress Charlie ama ndo niende kukua nini. No, you don't do it from that.
Nyinyi madem ukuwa mmeimpress machali by default. You don't need to do anything.
Yeah.
Kweli uongo?
Ni ukweli.
Ah, me, I would just say if you've groomed yourself and you're big upstairs, like kwanza wewe mwenyewe jifikirie, jijenge kwanza. Ukishajijenga na umejifikiria, hata kama ni hiyo kazi ya mjengo, trust me, mimi Azziad nitakudate tu. Trust me. Kama unafanya hiyo kazi ya mjengo and you're big upstairs, kuna mtu atafanya hiyo kazi ya mjengo tu bado, lakini ako na akili ya kuinvest, ako na shop mahali, ako na shamba mahali, anakodisha land mahali. You see?
Bado amesota, bado amesota, bado big upstairs haijaanza kupay back, si ndio Smarty?
What?
Haijaanza.
Bado
Show the aspect of working hard.
unless big upstairs ni size ya kichwa, I don't think it show. Hakuna evidence sijui new scoutaje for potential?
What?
New scoutaje for potential in a man? Like utajuaje Smarty can be a millionaire in 5 years time?
Yes.
The hard work. Kama mtu ako na bidii, bidii ni kitu important.
Na mjengo is hard working, kubeba mawe mpaka fifth floor.
It is hard working. The shida is the thinking. You can be hard working, lakini sasa shida ufikiri.
Alafu pia nani Azziad,
Yes.
kwa mfano umepata King'ori ni kijama fulani, unataka kuolewa kwa King'ori because una guess, una predict atakuwa milionea, ama unataka kuolewa kwake ama unataka kuolewa kwake muzae watoto.
Prophets ati? Watoto wasome watusaidie.
Sasa hao watoto mkitaka mkioana mzae watoto hao watoto watasomeshwa na nini? Inafaa uangalie pia ni mtu mgani mwenye unakuwa involved naye. Kama ni mtu unajua King'ori, unaweza kuwa uko na do, uko na nini, lakini hata ufikiriangi, unapata hizo do, umeenda club zimeisha, umefanya nini zimeisha. Lakini mtu wa mjengo ako na
So there is no relationship between do na kufikiria.
Yes.
So do ni kuangukia, si ndio? Cause mtu anaweza kuwa na do na afikiri your words, si ndio? Bas, thank you. So mbona kama tusha establish do has no relationship na kufikiria, mbona tusikutane common ground?
Me I think tunaweza kutana common ground.
But
I think tu ni mentality. Kama sasa mbona Smart Joker, mbona unasema hivyo? Mbona unasema ati women wanawapea hiyo pressure ya ku work hard so that you impress them?
Ai, ni pressure sana kwanza siku hizi. Mimi King'ori nasema hivi, mtu akitaka kuoa ama kuolewa, hiyo siku yenye anakutana na msichana akuwe tayari na ajiambie mimi nataka kukuoa, na msichana pale akuwe tayari kuolewa. Mambo na kudate kufanya nini tupiliwe mbali, because hiyo dating Ndio inawekanga watu pressure.
Ah, King'ori.
Take me to where sijui.
By the way, hizo pizza sijui hiyo ni dowry.
No, ona.
Ati?
Naturally, not that I'm saying that squeezy to may change. We need to like share the responsibilities in the house. But what I'm saying is this. Naturally, a man is built to provide. So before you get yourself into a relationship, usiseme ati oh, sijui wanawake wanawapea pressure. No, you take your time, build yourself. Kuwa ready to be in the position of being in a relationship.
What are you doing in the meantime?
What am I doing in the what time?
While I'm building myself, preparing to what are you doing?
See me, I'm relaxing and building myself too. Allah?
Building yourself while relaxing. Kuna unasikia party ya maboi wakijengana, kuna relaxing while building yourself.
Chungu sana. Ati mimi niko kwa mjengo nainua mawe, alafu na yako tu mahali amerelax.
Nimesema
Ati anajijenga. I think by the what you mean by relaxing while building yourself ni kukula, si ndio?
Baba.
Because that's how you build yourself.
Azi. No, no.
How?
You know, like nini, ye perspective yake ya kunini nini mjengo. Watu work hard in your own area. Me, I'm working hard in my own area. If I'm going to school, if I'm creating YouTube, I'm working hard in my area. So you work hard in your area before you go out and look for another person.
Okay.
That is what I'm saying. Haina haja ukuwe kwa mjengo hapo unasema you're working hard because you want.
Sawa, you're working hard.
Yes.
Mahali tunapotezana na hata wewe unaweza tusaidia hapa ni place moja.
Ni wapi? Wapi?
As in, tuna agree you work hard in your area.
Yes.
But mtu wa mjengo anahitaji kwanza ajijenge kwanza before I imagine ati anaweza kuja aseme ni aje sasa inaweza. Before iweze, date ngapi pesa ya mjei imeisha? Imeisha. Yako wewe ulikuwa kwa relationship time ya mjei. Ndio relationship uko mpaka sasa?
Ai, hapana.
What happened?
Tuliachananga hivyo.
Juu ya mjengo.
Nilifeel ni juu ya mjengo.
Unajenga na yeye anabomoa huku.
Anabomolewa.
Ala.
What happens, Madi?
Sijui. Sijui, unajua pia kuna wakati the worst thing yenye nimewahi fanya kwa mjengo. Nilienda na tukapangwa vizuri na tukaambiwa kila mtu abebe mawe 93.
Oh, kuna mawe 93.
Ukimaliza enda home.
Oh, mawe 91 mpaka 93.
Nilibeba na 2 hours na nikaenda home. My brother. Haki kama kuna mtu wa mjengo huko nje, usiwahi fanya tabia mbaya kama hiyo. Nilienda nikalala. Umewahi lala usingizi mpaka ndoto zenye unaota sio za prosperity. Hey.
Ngoja. Uliambiwa we mawe 93, we bora ukibeba enda home.
Enda home.
Job yako imeisha.
Nilikuwa nainua naweka mbili, number 9, unaijua? Nabeba naweka hapa mbili. Sijui vile nilikuwa najiwekelea. Na napanda stairs mpaka fourth floor.
Ay, ay, ay.
Naweka, napanga, narudi chini mbio tena.
2 hours.
2 hours.
Ndio.
Haiwezekani boss.
Na, lakini ulimaliza.
Nilimaliza, but ni kitu unusual.
Oh, no wonder wewe uinama hivi before uperform kwanza. Ilikuwa ni side effect.
Ala.
Eh?
Eish.
Sasa imagine mtu anaenda anabeba mawe 93 lakini bado hajafika ligi.
King'ori, si story ya kufika ligi. Unaona kama wewe ni mtu wa mjengo unataka relationship. First of all, know who you're getting yourself into. I'm sorry to say, but hawezi kuwa mtu wa mjengo unataka kudate kadi, hapana. Just know your girl. Si kwa ubaya, ona usiende kwa hiyo nini like David si ati haezi mkubali, no.
No, no, no. Cheki, cheki. Cheki. Na Smart hawezi angukia Cardi B. That's what you're saying.
Okay, anaweza. Cardi B ako na roho, you never know. Maybe ana date mtu juu anampenda.
Kwanza Cardi B ni nani?
Na ulijipataje kwa mjei kwanza?
Kwa mjei, si ni kufutwa futwa job zingine zilikuwa ninafanya.
Yes.
Nilikuwa nafanya huko Limuru kazi ya kufyeka nyasi kwa hiyo kampuni ya kutengeneza viatu.
Yes.
So nikafutwa, nikaenda kwa ubawabu huyu nini soja ya Wageti.
Umekuwa soja?
Yes. Nikafanya hapo mwezi moja, nikachujwa, nikaenda nikalimalima mashamba huko Tigoni, Limuru huko. Ikakataa, nikaenda sasa Karen ushamba boy. Then after ushamba boy now nikasema wacha ikae, wacha ikae. Nilifutwa by the way tena.
Yes.
Ndio nikaingia sasa kwa mjengo na usanii pia.
Yes. When it comes to tuseme kama costings, how big is the impact ya kutreat fundi poa versus the final cost of construction?
Impact ya ku
In this sense, siku hizi tuko na stories za affordable housing, right?
Right.
Yeah, you can opt for cheaper material but ziko na quality poa, si ndio?
Right.
How likely is a client, what's the likelihood of a client to opt for cheaper material alipe fundi vizuri?
Actually, not many people are going to that direction. Juu ukiona kama saizi kuna cheap methods of construction, watu wanataka kutumia hizi styrofoams, panels. Ni material very easy kuwork nayo, but lazima utrain fundi wako, like umpatie special training kuhandle hiyo material ndio aweze kudeliver.
Yes. Yes. Yes.
Ndio utaspend less on labor ukicount zile masiku zenye unalipa per day per day, but ukiwa umemwekea skill utakuwa umesave in whole, utakuwa umesave labor cost yako.
Yes. Yes. Niliambiwa pia there are training zenye unaweza pewa on site, ukue we si tu mtu wa mkono, we ulikuwa ukiwa msi wa mkono, si ndio?
Hapana, mimi nili upgrade.
Eh. Uliji upgrade, you promoted yourself, ukakuwa fundi.
Nikakuwa fundi. Tena nilifanya nikimaliza tu hivi kazi yangu Saturday, nikapewa pesa zilikuwa 360.
Do you have
3600 Riara University tulikuwa tunajenga huko. Nikachukua hizo pesa nikajiambia hizi nanunua tools. Nilikuwa natembea line 7 high rise, line 7 kwa reli nikinunua inaitwa shovel, hii timazi, plumb bob, nanunua gurumala.
Na tools. Mpaka
Nikafika kwa nyumba Monday, niliamkia kazi ya ufundi huko Kibera.
sawa. Sawa, lakini sasa kazi ikitoka ati mafundi watokee, uko na document ya kuonesha wewe ni fundi?
Yes. Hakuna document but uko na skill ndani yako.
Eh.
Hapo ndio penye mimi ukosolea watu. Unaona hata hizi interviews za kazi, ati wamewaita watu wa media, ma presenters, nini, ma editors. Ati mmeenda hapo wanawauliza who was the president of Uganda, the first one. Ama who is the president of United States of America. Unaenda kuedit president kwa computer. Wacha wakuulize software ya kuedit ni nini.
Aha. Thank you. And that's a very important point.
Yeah.
Na unajua bado hiyo huangusha watu nje kwa sababu kuna wasi huogopa uko na skill, wewe ni pro, wewe ni baba yao, but kuna job zingine unajua za kama deal kubwa za construction utaangukia kama mtu anaweza sema ni aje tumetest huyu tukaona yeye ni fundi design.
Yes. Yeah.
Una get?
Yeah.
And that's where organization kama hiyo inasema inaitwa Toolkit Ice Kids ina come.
Yeah.
Wanaweza kuja kwa site na wakutrain na upatiwe certification. So yes, unaweza fanya fundi freestyle, but mtu akikuja aitishe document yako uko na kitu ya kushow. Nimeenda few meetings, social distancing of course. Unajua kuna watu wanaweza nikujia ati meetings gani? Kuna Zoom baby. Nikaambiwa na a gentleman anaitwa Patrick Tarano na work na Eurofix. Kaniambia wao they supply building materials. In fact, as in their company ina work na up to 70% of construction needs wanaweza cover up to you. But akaniambia kitu moja alinotice, mafundi wao walichanuka. Wakakuwa msee anakaa anasema badala ya kujenga anaweza sort finances akuje take up job, si ndio? Yeah, okay, badala ya tu kukuwa fundi, una get? Like anaweza kuja a subcontract job, a supply kitu ama aanze kudistribute vitu to construction material to different parts and make profit. That's where upstairs comes. Hapo ndio una You had not thought of that. So
Wow.
upstairs ya mjengo ni hiyo stairs yenye anapeleka mawe huko juu. That's what some people think, but wasee ni wa sharp sana hapa nje. So I think I really needed to share hiyo ya maze kuna hope, una get? Like we kwanza next time tukiona Azziad Weds Karanja ama Azziad Weds nani, mlikutana wapi? Kwa site ya MJ. Isn't that a beautiful story?
It is.
It is. It is.
Inatesa, si ndio?
Inavutia sana.
Kwanza rumors zinasema wase wa MJ uwezana proper, si ndio?
Allah.
Alafu pia kuna applications. Kuna applications kwa hizi masimu zetu.
Yes.
Hizo applications ukiregister ndani kama specialist wa kujenga mawe, fundi and so on.
Yes. Ukigo digital. Yes.
Imagine unapigiwa simu ukiwa kwa nyumba.
Yes.
Unaambiwa kuna pipe imeharibika Kileleshwa, tunaomba ukuje, uko available.
Kama huko available, wanaita fundi mwingine hapo kando. Unaona?
Alafu pia kuna rating ya kama na experience.
Yes.
Nilipewa hiyo brief. Hiyo application inaitwa iBuild.
Yeah.
Ina show inaitwaje? Inaonesha inaweza ni kama cab hailing, ni hizi za kuita taxi ya wasee wa mjei.
Bas, yeah.
So first hauna hiyo hustle ya kwenda kuamkia sijui 6 wapi kwenda kutafuta job, hauna hizo manini nini, na plus bado kuna platform ya kuget job.
Yeah.
Other than kukuwa efficient, kuna pia issue ya kujiongezea skills. Kwa sababu at the end of the day, hata nikikuhurumia sana aje na wewe umejieka mtu wa mjengo, unataka tu kubeba mawe na simiti, hautaki kujua what goes on after kubeba hiyo mawe na simiti, then utaishi tu hapo.
Yes. Yes. Tuongeleshe madem maze. Waambie wa balance standards kidogo tukienda.
I would just say, yeah, exactly. Kile King'ori amesema balance standards. If you get yourself involved with a guy, just know the kind of guy you're getting yourself involved with. Usiende tu hapo kustress mtoto wa wenyewe jamani. Elewa pia. Yeah. Nini?
Hiyo ni code language.
Code what?
That's code for something.
For what?
Sawa. Smarty.
Yes. Wewe mwenyewe, si ni parting shot.
Yes.
Wewe mwenyewe hapo penye uko, penye umeketi kwa kiti, umejiquarantine kwa nyumba yako, unaweza jiupgrade mwenyewe ukitaka, na usipotaka unaweza baki tu hapo penye uko. I'm the sweet talking, smooth smiling Smart Joker kutoka Kibra, lawyer wa Team Mafisi with a baby face. Mwah.
Leo wa timu mafisi mgani amesema hawezi kubali kutongozwa kwenda kabisa. And unajua nikifanya hii show, tutakam kwa mechanics, tutakam kwa wase wa kujenga masufuria, wase wa jua kali, vile wana cope na vile wana improve. In fact ndawa demonstratea. We kwanza inafaa nikupeleke kwa site ya MJE vizuri sana, ubebe mawe.
Twende.
We've highlighted a situation, we have highlighted opportunities kwa hiyo sekta ya mjengo na sekta ya construction. And the good thing ni tumefanya research hii kitu from a solution perspective. And hao watu wote nimetaja, the companies that I've been talking to, Eurofix, iBuild, Toolkit, iSkills, YMCA na Kenya Engineering Technology Registration Board, KETREB, wote wana offer hizo solutions za kusaidia kwa mjei na wamesaidia tunaweza fanya construction sector ya Kenya ikae kama ya majuu. And I feel very, very honored to actually say that the people who actually helped me meet all these partners, watu waliniintroduce kwa hawa wasee wote wenye wako kwa hii sector ya mjei wenye I believe most people don't know about, ni Habitat for Humanity International. And tell you a little something about Habitat for Humanity. This is an organization that has a long history across the globe of promoting affordable and adequate housing. And towards this end, Habitat's Terwilliger Center for Innovation in Shelter is supporting and promoting innovation kwa access na mambo ya adoption of quality na affordable housing solution through market-based approaches. Na among hizo Terwilliger Center programs ni housing construction, hizo approaches ni housing construction labor. That's why unasikia niko so passionate about story ya mafundi, and that's a program that seeks to improve access to adoption of quality housing construction services. Ukisikia fundi amepitia through au wase nimetaja hapa, ni fundi mwenye anakuguarantee quality conditions, and the job quality conditions ina include mpaka welfare ya fundis, hata conditions zao wenyewe. And I'm so glad I met them, and I hope you will too, ama at least the friends they have introduced me to in the field of construction. This goes out to mse yote ako kwa field ya mjei, mazee, usiogope kupata training ama certification, na you know all the ways you can reach me, all my platforms are open. Ukitaka introduction kwa hawa watu wote nimetaja, please feel free to reach out. Na this is, vile nimesema, it's a special dedication kwa wase wa mjei, and I believe I'm going to do a few more projects moving forward za kufocus on kuimprove hiyo area, vile tunaweza saidiana kuimprove hiyo sekta ya mjei. That's all we had for you this night. See you next week, same time, same place. Tumerudi na full fresh episodes za Wicked Edition. Otherwise, every morning, every weekday morning from 7 to 11 a.m. tuko pale Morning Fix kwa Nation FM 96.3 with Kate Rida. Otherwise, see you next week, same time, same place. My name is Dr. King'ori.